Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuwepo katika siku ya leo. Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambao umefungua video hii. Lakini kama bado haujasubscribe, tafadhali na kuomba usubscribe chaneli hii mpya ya Moto wa Injili TV ili kwamba uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya Moto wa Injili TV. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka nije kukizungumzia juu ya hawa wapumbavu, juu ya wapumbavu ambao wanajiita wachokonozi, juu ya hawa wapumbavu ambao wanajiita wachokonozi. Nasema ni wapumbavu kwa sababu ya neno la Mungu, sababu ya neno la Mungu. Kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu, mtu yoyote ambaye asiyekiri uwepo wa Mungu, huyo ni mpumbavu. Kwa mujibu wa neno la Mungu, mtu yoyote asiyokiri uwepo wa Mungu, huyo ni mpumbavu, huyo ni mpumbavu. Lakini siku zote uzima huleta kiburi, uzima huleta kiburi. Kuna kiburi cha uzima, na hichi ndicho ambacho kinawasumbua hawa vijana wenzetu wachokonozi ambao hawatambui uwepo wa Mungu, ambao wanasema kwamba kwa nini hakuna Mungu, hakuna Mungu. Kama hakuna Mungu, wenyewe wametokea wapi? Ukiwauliza kwamba kama wakisema kwamba hakuna Mungu, wenyewe wametokea wapi? Wametokea wapi? Kama akisema kwamba hakuna Mungu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviingii akilini wala haviwezi kuingia akilini. Kuna watu wengine wanafikia hatua pia na kukubaliana nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona wanapita kwenye shida, wanaona wanapita kwenye shida alafu Mungu hawasaidii, Mungu hawasaidii, na wenyewe wanaungana nao kwamba hakuna nini, hakuna Mungu, sababu ya shida ambazo wanazozipitia. Lakini wamesahau kwamba Mungu ni wa kanuni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa kanuni. Ipo kanuni ambayo ameiweka ili kwamba umuombe akusaidie. Ipo kanuni. Lakini vinginevyo inabidi tuwe mvumilivu, usubirie. Inabidi uwe mvumilivu, usubirie kile ambacho unapewa watu wote na wewe upate. Lakini kama sio hivyo, wala usilalamie kwamba unamwomba Mungu, Mungu akusaidie. Kuipo kanuni ya kumwomba Mungu. Mungu tu haombwi tu kama unavyo nini, kwamba utoke nyumbani ama uamke tu na kumwomba Mungu. Ipo kanuni ambayo Mungu ameiweka ili kwamba uweze kumwomba. Vinginevyo inabidi tu ukae utulie, usubiri kile ambacho Mungu anakitoa kwa ajili ya watu wengine, basi na wewe ukipate. Kama nini, kama mvua, kama hakuna mvua, kama mvua zinyeshi, hapo kuna wajibu wa kumwendea Mungu. Watu wote, mtu yote yule, hata ambaye hajaokoka, yule hata ambaye hajaokoka amwendee Mungu, amwendee Mungu ni juu ya habari ya mvua, ili kwamba mvua inyeshe. Na kwa habari za nini, za kula, habari za kula. Hiyo ni haki ya kila mmoja kumwomba Mungu kuhusu habari za kula, kuhusu habari za kula. Lakini kanuni pia ya kula ni kufanya kazi. Hiyo ndio kanuni ya kula. Maandiko yameshasema kwamba asiyofanya kazi na asile, na tafasiri ya kutokula ni kufa, ni kufa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kuwachanganya watu, na watu wanakubaliana na hawa vijana wenzetu ambao wanajiita wachokonozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya misingi hiyo kwamba wanaona wanaomba, wanaona wanaomba alafu hawajibiwi. Kanuni ya Mungu ya kumuomba, kanuni ya Mungu ya kumuomba, kwanza ni lazima uwe mtakatifu. Yaani hakikisha umekuwa nini? Umekuwa mtakatifu, umekuwa mtakatifu. Kanuni ya pili, kutumia jina la Yesu, kutumia jina la Yesu kwenye maombi yako. Hiyo ndio kanuni ya Mungu kuombwa. Lakini vinginevyo utakuwa unapiga tu kelele bure. Na amesema macho yake hayawezi kuwa karibu na wewe ambaye mwenye dhambi. Macho ya Mungu yanawaelekea wale wamchao. Hayo macho ya Mungu yanawaelekea wale ambao wanaomcha Mungu na sio nini, na sio vinginevyo, sio vinginevyo. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza kuungana nao, anajua kuna watu wengine wanaungana nao, maana kwenye comment unaweza kusoma unaona kuna watu wanaungana nao kwamba sasa wewe wamesema nini, wamesema sahihi, wamesema sahihi. Kwa hiyo hawa kwa mujibu wa neno ni wapumbavu. Kwa mujibu wa neno ni wapumbavu, ni wapumbavu.
Na mengine yote hawa yanawahusu, lakini hicho ni kiburi, hicho ni kiburi cha uzima, hicho ni kiburi cha uzima, na hicho ni kiburi cha uzima. Lakini laiti wange nini, labda tuseme kwamba wangekufa alafu wakaenda kutana na nani na huyo Mungu ambaye anasema hawapo, baadaye warudi, alafu wangesema najua wangesema kwamba kweli Mungu yupo, lakini hiyo nafasi wapo wanaoipata, wapo ambao wanaipata, lakini sio nini, sio wote, sio wote. Kwa hiyo hawa wachokonozi ni wapumbavu, ni wapumbavu, ni wapumbavu. Hawa wachokonozi ni wapumbavu kwa mujibu wa neno la Mungu. Na Mungu namna alivyo, Mungu namna alivyo, Mungu afanye mambo ya haraka, Mungu afanye mambo ya haraka kwamba sio umtukane, sio ufanye nini. Yaani Mungu anatulia, Mungu anatulia, Mungu akurupuki, Mungu akurupuki wala haendeshwi na matusi ya binadamu. Wewe ambaye umechoka na 2000 na ngapi, 2021, 2021 na 2020, 2021, 2021, naona kuna mtu mmoja pia aliibuka, huyu Afande Sele 2021 aliibuka, anaanza kumtukana Mungu kwamba Mungu sijui ni nini. Hata matusi ambayo kumtukana Mungu hata kurudia mdomoni, ulimi unakuwa mzito, ulimi unakuwa mzito, hauwezi kurudia yale matusi ambayo alikuwa mtukana Mungu. Lakini ukiangalia bado mpaka leo bado yupo, mpaka leo bado yupo. Mungu ni Mungu wa kanuni, Mungu ni Mungu wa kanuni, wala Mungu haendeshwi na hisia wala kurupuki. Mungu kwa wakati wake anatenda, Mungu kwa wakati wake anatenda. Huyu ambaye anasema hakuna Mungu, ipo siku, ipo siku. Na tunaomba Mungu asije akatambua yupo Mungu wakati amechelewa, asije akatambua yupo Mungu wakati ni wakati amechelewa. Kwa hiyo hawa na wengine ambao wanawaunga mkono, wanaunga kwa mfano kama ile nini ile nini ya Afande Sele ile ya 2021 ambao kwa kusema kwamba hakuna Mungu. Nilishangaa sana na nimeshangaa sana kwani nikuona kuna watu ambao kwenye video wana like kwamba isee kwamba wanakubaliana. Ndugu zangu, Mungu yupo. Mungu nini? Mungu yupo, Mungu yupo. Kwa sehemu tunajua Mungu yupo. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo Mungu anavitenda kwenye maisha yetu sisi. Labda wewe bado hujatenda, lakini kwetu sisi tunaviona anavitenda, anavitenda. Wengine hapa tulikuwa ni wagonjwa. Tumeenda hospitalini, hospitali wanasema hakuna nini, hakuna ugonjwa, hawaoni ugonjwa. Lakini tunakiangalia sisi bado tunatetemeka, yani tunakuwa hautulii. Lakini daktari anakuambia kwa lakini hakuna ugonjwa. Huyo Mungu ambaye mnasema hayupo, tulimuona kwenye maisha yetu anakuja kutuponya bila dawa, bila nini, kwa sababu tulimtegemea, kwa sababu wengine tuamua tuishi kanisani kwa sababu ya hiyo ni hayo magonjwa, tukaishi kanisani na Mungu alituponya. Alafu aje mpumbavu aseme kwamba hakuna nini, hakuna Mungu. Hakuna Mungu kwa wajinga wenzako, hakuna Mungu kwa wajinga wenzako, hakuna Mungu kwa wajinga wenzako. Lakini kwetu sisi yupo Mungu, yupo Mungu, na tunaomba Mungu msije mkachelewa. Lakini kuna kauli pia ya waziri mkuu, kuna kauli ya waziri mkuu naona kama vile imewarudisha nyuma. Hiyo kauli ya kwamba hakuna Mungu sasa haipo sana kwa hawa wachokonozi. Hii kauli ya kwamba hakuna Mungu haipo nini, haipo kwa hawa wachokonozi. Wamepunguza ama wameondoa kabisa kwamba nini, ya kwamba hakuna Mungu, sababu waziri mkuu amesema nadhani miezi miwili iliyopita kwamba akitokea mtu ambaye anasema kwamba hakuna akiri uwepo wa Mungu na ukashifu ni kukashifu dini, huyo mtu inabidi afungwe nini? Afungwe miaka 30 jela, afungwe miaka 30 jela. Naona kama vile waziri mkuu aliwalenga hawa wachokonozi kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu, Mungu hakuna Mungu wewe. Yaani sasa wewe umetoka wapi unasema kwamba hakuna Mungu? Umetokea wapi wewe mpaka kusema mimi unasema hakuna Mungu? Huo ni ujinga na upumbavu, huo ni ujinga na upumbavu. Na wote ambao wanawaamini na wanaowaamini hawa pia ni wajinga na wapumbavu. Maandiko ameshasema jicho moja haliwezi katoa ile ni chemichemi moja haiwezi katoa maji machungu na matamu, wala mchungwa hawezi kuzaa mlimao. Kwa hiyo wale ni wapumbavu kwa nini watu ambao wanasema, kwa maana mwingine anasema ukiangalia kama vile ni ukweli, kama vile ni ukweli, lakini hakuna ukweli ndani yake. Wanatengeneza mazingira tu ya watu kuamini, wanatengeneza mazingira ya watu kuamini, watu waamini. Unaona mtu mwingine wanasema nini? Wanasema ni ukweli, Lakini wanajua kuna sehemu wanaenda kupotosha. Huku mwanzo wanaanza vizuri, ukiwasikiliza wanaanza vizuri kabisa, wanaanza vizuri kukamata hisia na akili za watu. Wanaanza vizuri, lakini mwishoni wanakuja kuharibu, mwishoni wanakuja kuharibu. Leo nimekuja kuwasema watu hao. Mungu akubariki sana, na ni maombi yangu Mungu aendelee kupigania, Mungu aendelee kuwajibu mahitaji yako, wala usiweze kukubali mambo ya hao wachokonozi ambao wanayoyasema. Na nashukuru kwa sababu watu wengi hawawaamini kuhusu uwepo wa Mungu. Niliona kabisa hata vyombo vya habari wanaenda kuwahoji, vyombo vya habari wanaenda kuwahoji kweli, wamekosa watu wa kuwahoji mpaka wanawaalika hao ambao wanasema kwamba hakuna nini, hakuna nini, hakuna Mungu. Wanaenda kualika hao. Basi leo niishie hapo. Mungu akubariki sana. Shalom, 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 shalom.